Jina naitwa Fortunata Daudi Mandanda, ni mwakilishi mjumbe kutoka bandari ya Tanga. Kiupekee kabisa ninashukuru kwa uongozi wa Bandarini SACCOS kutoka Dar es Salaam makao makuu kwa kutuwezesha kutupa mafunzo ya siku mbili, siku ya kwanza ikiwa ni elimu na siku ya pili ni uchaguzi. Hakika tumejifunza, tumeyapokea, tumefurahia na tunatamani kuyatekeleza yale yote ambao tumeelekezwa, hasa zile 5 gears natakiwa tuzifanyie kazi. Asanteni sana.
Tarehe 17 na 18 tulikuwa na mambo makubwa mawili ambayo yalifanyika hapa Tanga. Tulianza siku ya jana kwa kutoa mafunzo kwa wanachama wa tawi la Bandarini SACCOS lililopo hapa katika jiji la Tanga. Mafunzo ambayo yalijikita katika mada kubwa mbili. Mada ya kwanza ilikuwa ni elimu ya fedha kwa wanachama na mada ya pili ilikuwa ni elimu ya ushirika kwa ujumla wake. Na tunapenda kuipongeza sana bodi ya uongozi ya Bandarini SACCOS kwa kuandaa mafunzo hayo ambayo yalenga kuwajengea uwezo wanachama kuhusu namna bora ya ushiriki wao katika chama cha akiba na mikopo cha Bandarini SACCOS. Na mada ya pili ilikuwa ni elimu ya ushirika ambayo tujaribu kugusia kwa ufupi sheria zinazoongoza vyama vya ushirika katika nchi yetu. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana Bandarini SACCOS kwa namna wanavyoendelea kukisimamia chama chao.
Ya leo imekuwa siku ya furaha sana kwetu. Kama kwa niaba ya uongozi wa Bandarini SACCOS tumeweza kukamilisha zoezi la vikao na semina za matawi ambapo tumezunguka bandari zote na mwisho tumemalizia Tanga. Tanga raha, wafanyakazi wameweza kutupokea vizuri, wanachama wetu wameweza kuwa wasikivu, tumefanya vikao vizuri, tumechagua viongozi, tumepata mafunzo ambayo yamemtosheleza kila mwanachama aliyehudhuria semina hizi. Kikubwa zaidi ambacho tumekiona kwa Tanga, wanaendelea kukikuza chama siku hadi siku. Idadi ya wanachama inaongezeka hapa Tanga, jambo ambalo limekuwa faraja sana kwetu viongozi na kwa chama kwa ujumla. Lakini pia tumezungumza elimu ya fedha. Kwa kiasi kikubwa wanachama wameelewa yale ambayo walikuwa hawaelewi. Lakini pia tumeongea elimu ya ushirika. Ni furaha kutekeleza hili tukio la msingi kabisa la kidemokrasia la uchaguzi. Tumepata wawakilishi 8 ambao wataungana na wawakilishi wa maeneo mengine kwenda kuua viongozi wa chama chetu. Kwa nguvu za pamoja naamini tutafika. Niwaombe tena na tena wanachama wote wa Bandarini SACCOS, usisubiri kazi ifanywe na mwakilishi, usisubiri kazi ifanywe na kiongozi. Maofisini tuna majirani zetu, tuna watu ambao wametuzunguka. Muulize, je, wewe ni mwanachama wa Bandarini SACCOS? Kama sio, mueleze mazuri ya Bandarini SACCOS, ajiunge na Bandarini SACCOS. Wingi wetu ndio unakifanya chama chetu kiwe kikubwa, tuweze kupata pesa nyingi, tuwe na mtaji mkubwa, jambo ambalo litapelekea tuweze kushusha riba na kutoa huduma kwa gharama nafuu. Asanteni na washukuru sana wote mlioshiriki katika semina na mikutano ya matawi katika bandari zetu zote.